Jina langu mimi ni Paris Sahabo. Nashukuru kwanza kuona wametupokea vizuri na tunashukuru tena kuona mmetupa hii invitation ya kuja kucheza mchezo wa kirafiki. Tukawa tunahitaji sana huu mchezo juu tunaelekea Dar es Salaam kucheza na Yanga, itatusaidia sana kwa pima penye tunafika. Sasa maandalizi kwenye hii mechi tushajitayarisha, tuko tunafanya mazoezi, mmetupatia hata viwanja vya kufanyia kwa mazoezi, tunashukuru sana. Sasa kwa hiyo kesho tuko sure kama tutafunga mechi. Haya, asante sana.
Mwalimu, hii ni mechi ya kirafiki kama ulivyotoka kuzungumza, lakini baada ya hapa mna mchezo wa kimataifa dhidi ya Young Africans. Unahisi huu mchezo kiufundi, wewe umeplani kufanya nini kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans?
Jana nimeona mechi ya Yanga na Simba, nimeona gisi Yanga inacheza, nikaona gisi wanaelekea wakienda kugoli wanaenda mbio mbio kabisa, unaona kama ni timu iko tayari, iko vizuri. Na kwa hii sisi na Yanga tutajitahidi tucheze mechi ya kwanza, tutafuta hata pointi tatu, tuone kama tutafunga juu, ili mechi ya pili ya marudilio tujitahidi tuziwie na ikiwezekana tukigawa itakuwa ni vizuri zaidi. Tutajiandaa, tulishajiandaa vizuri, hatuna woga, tutacheza na kile kiwanja cha Azam afadhali kuliko kiwanja cha Mkapa. Juu kiwanja cha Mkapa naona inaweza kutusumbua kidogo.